Ndanabo wa Kiembe anasema mvutano wa kufanya kazi za maendeleo na kushindikana ni kutokana na kiongozi aliyepelekewa mradi kutokuwa na msimamo na kuwasikiliza viongozi wa chini yao, na wengine hawatembelei maeneo yao na kuyafahamu, bali huagiza tu. Viongozi wanaagiza tu fanyeni hiki na hiki na hiki, lakini uhalisia wa hatua za mradi unaendeleaje wanakuwa hawaendi kukagua mara kwa mara. Anasema hiyo pia inasababisha naam.
Ni tatizo linachangia. Yes, naweza kukubaliana naye, yani kwamba umepeleka mradi sehemu fulani kwamba huu hapa. Baada ya pale unakuja kusubiri kwenda kukagua ukishakamilika.
So yani unakuwa unapokea tu unapeleka maagizo na wewe unaletewa taarifa, unasoma tu zile taarifa.
Yani unakuwa una taarifa basi, halafu sasa siku ukija kwenda
Wakikutumia taarifa ukisoma unaona kila kitu kiko sawa, kumbe mambo ni tofauti kabisa. Kilichoandikwa na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa viongozi pia wote kuanzia ngazi ya chini, ukipata hiyo nafasi ya kwamba wewe unakuwa ni msimamizi wa shughuli yoyote ile ya kimaendeleo, basi hakikisha unawajibika, lakini unafanya pia kwa weledi na uaminifu mkubwa kabisa. Na tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa kuna fedha ambazo zinaliwa na watu fulani fulani, na wakati mwingine hata wewe msimamizi usihusike kabisa, yani hujapata hata mgao wowote, lakini kwa sababu tu umeshindwa kuwajibika kufuatilia fedha hii imetoka imefanya nini, fedha hii imetoka imefanya kitu hiki, lakini hiki kitu kilichofanyika kinaendana na fedha hii iliyotoka. Ukishindwa kuwajibika hapo na kuwa na usimamizi mzuri, basi na wewe unajikuta wakati mwingine unaingia kwenye matatizo ambayo haujashiriki.
Lakini pia kufuatilia kujua kwamba fedha hii imetumika kwenye hiki, je, kipo? Yaani kipo, ujiridhishe kwamba kipo hiki kitu tumejenga au tumenunua sijui vitu fulani kwa ajili ya kitu fulani, hivyo vitu vipo?
Tumenunua vitasa vya milioni 2 hivi, sawa, vitasa vya milioni 2, vitasa hivi hapa, lakini je, ni milioni 2 kweli hivi?
Viko wapi? Vipo. Ndio maana nasema katika kufuatilia ndo utabaini kwamba kwanza vipo. Haya, ukikuta vipo naweka tiki ya kwanza. Je, thamani ya hivi vitasa inaendana na hiki nilichopewa taarifa kwenye hizi fedha?
Vinaendana na fedha.
Utajua kwamba je, ni kweli si kweli. Alafu sasa hapo ndo utafanya maamuzi ya wewe kuamua unachagua kipi.
Na wakati mwingine unaweza ukaogopa kuchukiwa, ukaogopa lawama, lakini kumbe wewe sasa unakuwa unalinda ule urafiki na wale watendaji wengine, wakati huo wewe unaendelea kujiharibia zaidi. Kwa hiyo ni muhimu pia kupima hayo yote na kutenda haki.
Kabisa kabisa.
Haki ni muhimu sana kwenye jambo lolote lile ambalo unalifanya, ili liweze kwenda vizuri, ni lazima pia kuwe na haki.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.